Yes.
Mama kidogo.
Eh, Nini?
Umeangusha hapa. Umeangusha ka 50.
Inaweza kuwa yako hii.
Umeangusha huko chini yake.
Ati nimeangusha?
Eh, nikiwa shughuli nimeona ukiangusha kitu.
Hapana.
Hii 50 ni yako brother.
Ati ni yangu?
Eh, Hebu angalia.
Ah, ah.
Tafuta vizuri.
Eh, inaweza kuwa yangu eh?
Ni yako.
Na umepata
Nilikuwa nyuma yangu shughuli zangu nikiuzauza, nikaona tu ikianguka, nikaona ni heri nikupee. Nikukimbishia hivyo.
Yes. Eh, na umenisaidia haki.
Haki.
Guy, mi umejua sikuwa nimejua, nilikuwa nachukua kitu kwa mfuko na sikuwa najua eti maybe imeanguka.
Na mimi nilikuwa tu nyuma yako tu shughuli.
Oh, umekuwa tu hapo, Umekuwa tu hapo nyuma yangu.
zangu.
Hata mi niko katika safari zangu, nilikuwa najaribu kutembea tembea hivi na nifikie, kuna shule fulani hapa imefunguliwa mpya, so ndio nilikuwa najaribu kupitia. Haki, nimeshukuru haki.
Hai, karibu.
Ai, nimeshukuru.
Eh, Nauza.
Sasa unauza? Oh, hizi ni nguo za nini?
Ni nguo za
Sa hizi ni za shule eh?
Kuna za shule kama hii ni uniform.
Eh. Oh, na hii pia ni uniform.
Hii si uniform lakini watoto tu wanaweza vaa.
Oh, hizi si uniform?
Si uniform. Ni mtumba mtumba tu.
Oh.
Hata zingine ziko hapa brother.
Oh. Ah, na kuna yenye inaweza kututosha kweli?
Hapana, siku za wasichana, za watoto.
Ah, ya wasichana. Lakini ningechukua shida, niko na mtoto kijana.
Gani?
Eh, niko na mtoto kijana.
Haki si
By the way, sasa utanini, sijui kama utaniruhusu tu nikupee hii kitu, utaishika, usiulize ni nini juu mi nafanya utafiti. Na hata nimeshukuru sana. Unaona hii pesa, hii ndio nimebaki nayo kwa maisha yangu. Eh, na hii ndio nilikuwa unaweza shika hii sasa. Eh, sasa mi nafanya utafiti venye naona mi nafanya utafiti, hebu nishike hii. Yes, mi nafanya utafiti ya maybe mambo moja mbili tatu. So hapa nilikuwa katika safari kidogo tu niweze kuona kama naweza chukua sample zingine hapa kwa hii ardhi yenye iko hapo mbele. Na haki nimeshukuru juu pesa yangu imekataa kutoka.
Ndio.
Na unaona niko na brother yangu hapa, hata huyu brother sijui kama ulikuwa umemwona hapo nyuma.
Gai, hata sikuangalia nyuma kweli, nilikuwa nafikiria tu nifanye hii shughuli shughuli kabla changamoto zingine ziingie,
Oh, changamoto kaa gani hizo?
Hata kabla jua iwake.
Eh.
Eh, ni sasa sikuenda kuangalia nyuma, na unajua ukiwa na mafikirio mingi una focus tu.
Guy, sasa we hii kazi ndio unafanya tu ya kunini hivyo?
Eh, hii ndio kazi yangu tu.
Oh. Na sasa na hii jua unakopaje na hii nini?
Ni kung'ang'ana, lakini sasa jua ikiwaka sana ninaacha tu, ninaenda kwa nyumba, nasema ile yenye nimepata nashukuru Mungu, na kama sijapata naambia Mungu tena kesho iko.
Eh, kweli. Eh, nimefurahia mimi haki. Sasa mi sijui kama hii shilingi 50 kama ni nini, hata nitakupea hii tu shilingi 50. Eh, nitakupea tu kwa maana ilisapotea na ukapata.
Gai.
Yes, hii nitakusaidia tu nayo.
Na si umesema ndio uko nayo bro peke yake?
Umejua saa zingine tunaangalianga, najua sasa maybe ulikuwa umetoka asubuhi na saa hii umeuza hata kidogo.
Haki sijauza hata, ninafikiria haki nitafanya aje. Sijauza since nitoke asubuhi asubuhi kabisa.
Ulitoka asubuhi na sasa asubuhi unakutana na kina nani ukiwa unauza nguo?
Nilitoka 6. Si ninapita tu kwa plot na naokea na bishia bishia watu nawaambia, wengine wananiambia hapana, hatutaki. Wengine wananiambia hata ile bei yenye sijanunua mimi mwenyewe. Eh,
Sasa hii kazi umefanya kwa muda gani?
Nimefanya tu kama mwaka mmoja hivi. Eh,
Mwaka mmoja ukiwa unaifanya tu.
Nikiwa tu naifanya tu, naamka na surura tu, natembea mbali mbali, nang'ang'ana tu, jua hata inanichoma choma, inaniharibu haribu.
Naona hiyo nini yako guy. Sorry kwa maana hata hivyo ndio hiyo ndio maumbile ya Mungu. Huwezi sema kuwa ni mbaya kwa maana Mungu amekupa uhai na as long as uko uhai haina shida na unajituma kutafuta. Mi nimeshukuru, nataka nichukue hii pesa labda nikupee.
Haki nashukuru brother, haki ubarikiwe sana. Mungu akubariki haki.
Haina shida, haina shida, na si kwa ubaya, kuuliza tu. Umeoleka?
Nimeoleka. Nimeoleka na niko na mtoto mmoja.
Uko na mtoto mmoja?
Mm.
Oh.
Bwanako anafanya kazi gani? Si kwa ubaya, usione tunakuuliza swali mingi.
Bwanangu anafanya tu vibarua vibarua tu.
Bro, unakuwa Keen na kamera na simu juu ukiona watu si watu wote ni wazuri.
Anaweza pata leo.
Yes. So guy, haina shida sasa na kukujua sasa zaidi, maybe unatoka wapi, na changamoto gani ambao maybe umepitia katika hii maisha, kwa maana najua watu kama nyinyi you are very vulnerable in one way. Yes. So labda tu wewe mwenyewe utuambie unafanya kazi gani. Nani Roba, kaa very keen.
Mimi ninaishi tu hapo juu.
Wewe kaa keen na hiyo nini.
Hapo juu hapo mbele tu, ukienda hii barabara hivi brother, utapanda tu hapo juu tu kidogo tu. Hapo ndio naishi.
Yes.
Hapo ndio naishi tu hapo juu tu kidogo tu. Na sasa tuseme kulingana na haya maumbile, watu wengine hata unaweza pita, wengine wanasema huyu na yeye ako kara gani huyu? Hata nikikumbuka tu nikipita, hata wengine wanasema huyu naye hana kara.
Wanasema hivyo?
Eh, Haki hiyo kitu inaniumizanga brother.
Guys.
Sasa nikaamua tu juu nilikuwa ninaenda, mimi nimesoma tu, nimemaliza shule hadi nilikuwa university, lakini sasa kulingana na pesa na background yangu, mamangu na niko na mamangu tu hakuweza tu kunipea pesa za kamba.
Dada yuko?
Hakuna dad. Dadi alipazingi.
Na wakati ambapo ulikuwa maybe umesema ni changamoto yenye umepitia ni watu wanakudiscriminate juu ya maybe color yako. Yes. So hiyo kitu inakuaffect sana, na hata unapokuwa unauza nguo kuna wenye wako na hiyo selectiveness hiyo yenye wanasema hatuwezi nunulia mtu kama huyu hata penye huko around maybe kwa soko ama mambo zingine.
Ni wengi hadi brother, hadi hata ninashinda tu kusema sababu hadi sitaki kuzungumzia hayo mambo sababu na feel sana roho sana sababu unaona tu hata we mwenyewe tu ukienda mahali watu wanakutenga, hata wengine hata hawawezi kupea kiti, wanasema huyu hapana, hana kara. Hiyo kitu tu inaniumizanga roho yangu, lakini nasema tu ipo siku Mungu na mimi atanibariki na ako na sababu mbona akanipea hii kala. Sasa nasema tu nijipe moyo, lakini changamoto ni nyingi, sababu sasa kama hii kazi yangu brother, na huku mahali tuko jua ni kali sana. Sasa jua ikiwaka hata sasa ninasikia nikiwa nimechomeka.
Oh, mwili inachomeka wakati ambapo
Hata unakaa tu na vidonda vidonda.
Oh, kwa mwili.
Na sasa unajua hii light ikiwa mingi sana hata huwezi ona huko mbele.
E, huwezi angalia jua.
Hauwezi angalia brother, light ikiwa mingi. Sasa ninasema tu mi jua ikiwaka kama sijaosha naenda tu kwa nyumba. Nakaa tu huko natulia, sababu vitu zingine hata mahali ufikii unaachia tu Mungu akufanyie.
Ukweli.
Ukweli brother.
Hiyo nimesikia. So mimi si ati tulikuwa nimetupa ama nime drop hiyo pesa ama kuangusha hiyo pesa. Unaitwa nini, nani by the way?
Naitwa Magi.
Magi nani?
Magi Kwamboka.
Magi Kwamboka. Wewe ni Mkisii?
Eh.
Guy. Oh, Kisii na wapi?
Kisii County tu place inaitwa Marani.
Marani. Oh, na sasa huku ulikuja kama student ama ulikuja kama umeoleka?
Mimi huku nilikuja as a student. Nikasoma tu kidogo pesa.
Ulikuwa unasoma wapi?
MKU.
Umesoma hapa MKU?
Mm.
Oh. Sasa ndio hapo ukapatana na mwanaume na mkaoleka.
Eh, sasa juu sikuweza hata kulipa rent. Sasa tulikutana huyo kijana tu akanikubalia ananilipia rent akipata. Wakati mwingine hata landlord anatukazia juu tunachelewa. Sasa tukakutana tu na yeye tukaoleka.
Na huyu kijana alimaliza shule?
Alimaliza lakini hana kazi, hajapata kazi.
Oh, alimaliza lakini hana kazi. Oh. Ah, umepita mtihani?
Guy.
Ah, hiyo pesa tuliangusha tu kuona tu, tulikuwa tunataka kuona Kama uko na ile roho ya utu ya kusaidia mtu. Na usione vibaya tukisema hivyo.
Gai, lakini sasa brother 50 tu sasa singechukua 50. Sasa 50 tu aki 50 tu. Brother.
Watu wengine hata shilingi 10 hawapeani. Ili wewe umepata 50, hiyo 50 ukaona ni vyema uturudishie. Na sisi tunasema tunashukuru by the way.
Karibu.
Kwa maana tunajaribu kutafuta na hiyo roho ndio hata Mungu anataka kwetu. Yule ambaye hata kama hauna lakini ukiona kitu cha mtu unaweza muhasimu.
Brother, mimi siwezi chukua 50 sababu wenda ulikuwa nayo venye umesema ulikuwa nayo. Hata ngawa sijauza na kupea tu ndio Mungu anifungulie njia.
Asante. Yes. So umesema Kwamboka. Kwamboka, mimi kulingana na hiyo 50 nitakubless Siku ya leo.
Aki.
Mi naitwa Mark, nafanya kazi ambayo inaitwa charity. Nafanya charity show. Charity najaribu kufikia watu tofauti tofauti. Watu kama wewe ambao already maybe wako na uko na shida, lakini hiyo shida yako haijafanya ukose kusaidia mtu. Hiyo ni jambo la busara sana katika hii maisha ya binadamu. So labda tu ukituruhusu kwa namna ama namna ingine, tutatafuta the nearby shop, tuweze hapo kuenda hapo na tuweze kuona kama tunaweza hata kupigia ka shopping kadogo, hata uende uingie nayo kwa nyumba. Najua ni asubuhi na wakati huu sasa ni saa ngapi? Kitu saa 5 na saa 5 na najua saa hii sasa unang'ang'ana ili uweze kurudi kwa nyumba before jua ikue, miale ya jua ianze kupiga sana.
Ni kweli.
Yes. So labda tu kama tujaenda huko. So wewe tu kama venye unajiona kama saa hizi ni nini ungependa sana hata unaomba Mungu kila uchao awezi kukusaidia upate ndiposa utoke katika hii safari yenye uko?
Haki mimi naomba tu Mungu anisaidie hata nipate tu kashedi mahali naweza weka kashedi kangu hivi, nikipata hizo tunguo twangu naenda tu nakaa mahali sichomeki na jua. At least ninauza tu huko nikiwa kwa shed. Angalau hata jua ikiwaka tu niko kwa shed, najua kufika jioni nitauza kakitu niende kwa nyumba. Na hata capital sina tu, naomba Mungu kila asubuhi, kila siku, kila wakati anisaidie hata nipate ka capital kidogo, hata ninaenda ninaleta tu beri moja hivi ya tunguo ninauzauza, angalau ninapata kitu na mahitaji yangu natimiza tu, hata ninaendea hata miwani, si unaona hata sina.
Oh, miwani pia unahitajika miwani?
Hata miwani inahitajika.
Hebu tuone tu tafadhali. Sasa saa hii huwezi nini? Huwezi angalia nini ya jua hivi?
Hapana, miale ikiwa jua ikiwa kali siwezi angalia vizuri, lazima niweke kitu karibu hivi.
Oh, sasa unataka miwani. Na miwani uliulizia ukanini ni pesa ngapi?
Hata sijaulizia sababu mimi najua sasa nikienda kuulizia, lakini ukienda kuulizia kama huna pesa ni changamoto zingine, unaendelea kukaa na stress. Sasa ningekuwa na hii ningenunua, lakini naambia tu Mungu siku moja anisaidie nipate.
Guys, you've understood. Mi sasa chenye imenishika kabisa juu nimewahi kuwa na shida ya macho na I was helped by some people, also my fans here. So mi nataka kusema kuwa guys ako na shida ya sana sana miwani because life, health is very important than everything. So analia sana mambo ya miwani, then analia sana. If you can see guys, hata tumemsimamisha kwa jua, you can see director, if you can just come closer so that people may see the way it happens. Hii sasa ni kama jua ikinini unajaribu kuscratch. So because lack of that melanin inafanya kama nini. Director, you can zoom ili watu waone, and even hapa tu nini chini I can see hapa, si ndio? So hapo sasa saa zile umepigwa na jua sana zinakuicha ama inafanya aje?
Sasa Unasikia uchikunekune na hata ikikuchoma sana unasikia tu hiyo ngozi tu inakuja inatoka.
Oh, ujikune Inatoka tu peke yake. Guy, I'm very sorry. But najua God will just give you comfort. Eh? Yes, na Mungu ataku nini. Tunaomba sasa kitu ya maana yenye ni ukuwe nayo ni imani. Mtu ambaye ako na imani na imani yenye uko nayo na hii roho yenye uko nayo na kuambia utakosa na Mungu atakuja kukupea hizo vibaraka zake. Naelewa.
Amen,
Hii maisha ni ile safari tu yenye tunapita.
You are just here temporary. Kesho utakuwa umepata pali na umekuwa unashukuru jina la Bwana. Tunaelewana? So mimi kama Team Mark Charity naweza kukuambia kuwa kama ni miwani ndio sijui ni pesa ngapi guys. If you will be watching this, please let's have sympathy on these people because he's one of our own. Hatuwezi mwachilia. Hata ndio maana nilimuona nikasema it's very unique kwa barabara. I wanted to test her faith. Nione kuwa I wanted to test vile saa zingine ako na hiyo nini yake ya nini ya maybe anaweza peana. Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kuangalia, na nimeona kuwa si kuwa nimeanguza pesa kwa ile nini, I just drop it intentionally, na nilijua kuwa maybe hakuwa anajua mwenye anatoka nyuma na mi nilikuwa mbele. Indeed amepita mtihani kwa kupeana hiyo pesa. So friends, hawa ndio watu ambao inafaa tuwafikie na tuwatouch. Hawezi ona vizuri na saa ikifika unasikia hiyo nini ya mwili. Kama you have any alternative unaweza pia kutuambia, but chenye analia sana analia na umeshaulizia beli ya nini ni pesa ngapi?
Sijaulizia, lakini kuna ya 12.
Oh, kuna ya 12,000.
Eh, 15. Inalingana tu kama ukichukua tu tunguo twa watoto kuna hadi ya 30K. Eh, inalingana tu. Sasa mimi juu sinanga nilianza na ka 2,000, hata nilikopa tu mahali.
Oh, ulianza na 2,000.
Eh, nikaenda tu nikachukua tunguo. Sasa unajua na hizi vitu za kukopa unarudisha na unalipa daily. Nikiuza sasa kama sijalipa na waniongezea tena faini.
Oh, faini ya nini? Unachukuanga kwa hawa wanajiita aje? Hawa watu wa mkopo mkopo hawa.
Eh, kuna wengine wanajitanga New Hack.
Oh, New
Sasa unalipa tu kila siku.
So interest yao sasa tuseme nguo unaweza uza, unaweza kuwa na mapato ya pesa ngapi daily?
Daily sasa inalingana tu ukiuza vile umeuza, unaweza uza 500. Kuna wengine unaweza uchukua wakwambia mi nataka unipe nilipe kidogo mdogo. Na hadi wakati mwingine unaweza kosa tu kuuza sababu kuna wakati jua inawaka saa 2.
Hebu nione kama hii bado inawaka. Oh, inawaka.
Kuna wakati tu jua itawaka saa 2. Hiyo saa 2 sasa juu sina shade itabidi nirudi tu kwa nyumba. Sasa si unaona kama sahii jua imeanza kukaa kali. Itabidi tu nirudi kwa nyumba.
Urudi kwa nyumba. Na saa hii umeuza hata kidogo?
Sahii sijauza hata.
Na hii oh, hiyo ni
Hii 50 ni hii yako umenipea, hata nimeshukuru sana. Sijakunywa hata breakfast.
Guy. Oh, sawa sawa, haina shida. So hiyo sasa uende ununulie mtoto maziwa, na mi nataka kusema kuwa umekutana na Mungu.
Amen.
Na wacha Mungu akuonekanie. Najua kuwa tukikutana na watu hivi maybe hatuna uwezo zaidi ya kukufanyia jambo ama mengi, lakini kitu yenye najua kuwa Mungu atatenda.
Amen.
Yes, hiyo 50 yenye nimekupea tafuta tu nayo namna uende uchukue nayo maziwa na hata sisi tutaendanisha na wewe. Ungependa sasa tuende tukupigie shopping gani unakosa kwa nyumba yenye at least tunaweza kukubless nayo?
Hata sina kwa nyumba hata kaunga. Sina hata mafuta. Hata kasukari sina. Ndio maana hata sijakunywa hata breakfast.
Sawa sawa. So guys, wacha tuendanishe na yeye tuende at least tumpigie ka shopping kidogo na aweze kuona mkono wa Bwana. Then mimi umesema Kwamboka. Mimi siwezi kukuahidi mengi, lakini najua Mungu atatenda.
Amen.
Huenda tutakuja nikipata pesa na si hii mambo ya miwani sitabidi sasa kwanza uende kwa optician, unapimwa kwanza uangaliwe kama unaweza the kind of lens yenye unaweza ingiana na macho. Huwezi vaa miwani yoyote, si ndio? Na hiyo I think ukipata hiyo ndio maana unavaa kofia, si ndio? Jua, ili usiku nini jua direct. Oh, sawa sawa. Asanteni guys, let's see kama tunaenda kumtafuta ya kitu kidogo aweze kuingia nayo kwa nyumba, kwa maana anasema masaa kama hii sasa ni masaa yake ya kurudi kwa nyumba, na already hakuna kitu yenye ameuza, ni ka 50 bob yenye sasa angekuwa tu mtu ambaye roho yake ingekuwa mtu ambaye ako na tamaa, hii ka 50 bob angelalia na hii 50 bob haingekusaidia. Sasa ona 50 bob inaweza like kukuletea kitu ingine mzuri.
Haki ni Mungu tu, ni Mungu. Unajua ukimuomba Mungu na yeye anafungua tu, anakuja kupitia malaika. Haki kweli ulikuwa malaika tu umetumwa na Mungu.
Asante.
Anakuja tu kwa njia yoyote ile akubariki.
Oh, Sawa. So wacha tumalizie hapo, tuende kwa the nearest shop tuweze kukupigia kabajeti kidogo yenye tuko nayo.
Haki mbarikiwe.
Amen. Asanteni sana guys. Let's stop it there.